Ebana, mambo vipi mwanamichezo kutoka CCM Kirumba jijini Mwanza. Young Africans wanazidi kutakata, wananchi wanazidi kujikita kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwenye nafasi ya kwanza, huku wakijua kwamba mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba Sports Club. Singida wamepotea katika dimba la CCM Kirumba licha ya mvua kubwa kunyesha katika mkoa wa Mwanza, licha ya mvua kubwa kunyesha na kufanya pichi ya kuchezeka kwa mpira kuwa ngumu zaidi, lakini haijawa kikwazo kwa wachezaji Young Africans, haijawa kikwazo kwa mbinu za Miguel Gamondi kuweza kuvuna alama tatu mbele ya Singida Fountain Gate. Baada ya mchezo huo, afisa habari wa Simba Sports Club amekiri na kusema ya kwamba Young Africans pamoja na wachezaji walionao kuwa katika kiwango bora, lakini bado timu yao inaonyesha namna gani imejipanga kwenda kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine tena. Wachezaji wao wanapambana kwenye mazingira ambayo hawakutarajia wangeweza kuchukua pointi, lakini bado wao wanazipambania na kuzipata alama hizo, kitu pekee ambacho hakipo kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club. Lakini bado taacha kuisifu Young Africans ikiwa na viongozi bora kwa msimu huu, wakiendelea kupambana namna gani na kwenda kuchukua ubingwa. Lakini tunawaambia tu Simba haijawahi kupoteza dabi mara mbili. Mnyama msimu uliopita tulipoteza ya kwanza, tukaja tukawapiga ya pili, na msimu huu ya kwanza tumepoteza, inayofuata ni ya pili, na tunaamini itakuwa ni mechi yetu ya kwenda kuzinduka na kurejea kwenye kiwango chetu bora kabisa. Na tunajua kwamba tarehe 20 Young Africans wanakuja wakiwa na confidence ya juu, lakini watapoteana siku hiyo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tunakwenda kuwafunga pamoja na ubora walionao, lakini mnyama hajawahi kupoteza dabi mfululizo. Ni mechi ambayo tumejipanga, tumesharejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kuwakabili Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo. Matokeo yao walioyapata ni advantage kwao kwa sababu wanazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwania kutoa taji la ubingwa, pamoja na kwamba sisi Simba Sports Club tuko nafasi ya tatu, lakini hatujakata tamaa. Tutaanza kuwapunguzia makali tarehe 20 ambapo tukipata alama tatu basi tutakuwa tumejiweka kwenye mazingira mazuri zaidi. Ni maneno kutoka kwa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika kutoka jijini Mwanza kuwafunga Singida na kuondoka na alama zote tatu pamoja na changamoto ya uwanja kujaa maji tope, lakini pia bado wachezaji wameonyesha quality. Joseph Guede aking'aa kwenye mchezo huo, Stephane Aziz Ki pia aking'aa kwenye mchezo huo, akisema Young Africans wako bora sana pamoja na wachezaji wao kupambana, lakini viwango vipo juu mno, havijazuia mbinu za Miguel Gamondi kufanya kazi kutoka CCM Kirumba jijini Mwanza, na hatimaye wananchi kuweza kupata alama tatu muhimu, alama pekee ambazo zinaendelea kuwafanya waendelee kujiweka kwenye msimamo mzuri wa ligi kuu ya Tanzania bara kwenye nafasi ya kwanza ili kuweza kutetea taji lao la ubingwa la msimu uliopita baada ya kuchukua, na huu kama wakifanikiwa utakuwa ni bingwa wao mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na hicho ndicho kilichobaki kwa Young Africans. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba Sports Club. Ahmed Ally anakuambia hawajawahi kupoteza michezo miwili mfululizo. Unadhani tarehe 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa nini kitatokea kati ya Simba na Young Africans?